Au mitandao ya kijamii haitumiwi vizuri, na kuna baadhi ya medias ambao wanaweza wakakuza jambo bila kuwa na uhakika. Mimi sijawahi kufanya nyimbo na Davido.
Mhm.
Hiyo post mtu anaweza kaa nani tu ku edit na kuweka katika mtandao, alafu straight mtu akaona aka, of course inawezekana, that's why watu wamereact hivyo yani, umenielewa?
Akapublish
Lakini of course inawezekana, that's why watu wamereact hivyo, lakini kiukweli zaidi ni kwamba lazima umuulize mtu, umenielewa?
kwamba inawezekana umefanya kazi na Davido.
Nadhani sijaona kama Davido ameposti kitu kama hicho.
Mhm.
Ni wamesema imekuwa created na baadhi ya mashabiki na mitandao mbalimbali.
Yeah, so ni vitu ambavyo mimi mwenyewe vimenishangaza, mimi mwenyewe nimestuka kweli kweli, lini nimeimba na Davido?
Ndio tuambie uko hapa.
Yeah, kwa sababu hata kama tulivyokutana hakuwezekana kufanyika kitu kwa sababu ya muda, umeelewa?
Mhm. Mm.
Kwa hivyo lakini ni watu wameona kwamba inawezekana, that's why wameona wa publish na nini na vitu kama hizo, lakini kiukweli lazima tuwaulize watu kwa sababu kuna vitu vingine vingi sana vya uongo ndio vinahiti. Tupo nini? Vitu vya uongo uongo ndio vinaenda unyama kilimo.
Ila kilimo ni kweli, kilimo ni kweli. Hivi stress za kilimo kweli unaziweza? Nyama zimekuja kuvunwa na tumbili, alafu unaenda kwenye shamba hakuna kitu.
Hivi ilikuwa ni nyanya eh?
Ni nyanya zile.
Nitakwambia kitu kuhusu kilimo.
Yeah.
Kilimo fresh tu, kilimo hakinibani, kilimo kinanipa watu. Unajua mimi sijaanza kufanya leo kilimo, lakini bado yeah, nimewambieni sasa hivi ili mwende, kwa sababu mkwanja upo, umeelewa?
Ila umetuambia hivi sasa. Ndio.
Yani sijaanza leo.
Mhm.
Watu wanaona kama kufanya kilimo labda unakuwa mshamba sio nini na nini. Wewe kwa nini wakulima ndio wanakopesha serikali? Kwa nini wewe ujiulize? Eh?
Ndio.
Kuna mtu binafsi ana hela kuliko serikali. Alafu wakulima sasa ndio wanakopesha serikali. Haustuki? Uogopi? So yani ni kitu ambacho kinahamasisha kwa kweli. Hela nyingi zipo kwenye kilimo. Na nampongeza Bi Mkubwa kwa sababu katika muda mchache tu wa miaka miwili ameweza kuhamasisha watu na amezungumzia swala zima la kilimo.
Mhm.
Na kaa ukijua kwamba usalama wa taifa, usalama wa dunia kiujumla ni chakula kaka. Kama watu wana njaa kaka, hakuna atakayemsikiza mwenzake. Tutauana. Na kwamba ukweli hamna tangu nguvu kuja kazini, hata unisikilize huwezi kuweka nyimbo ya Alikiba ukasikiliza.
Ndio. Yeah.
So lazima watu wafikirie swala zima la chakula. What if wakulima watagoma kulima? Hakuna, no one atalima. Chakula unapata wapi?
Mhm.
What if ushawahi kufikiria hivyo kwamba wamesusa, yani hawataka kulima yani.
Umenipa mfikirishi sasa hivi. Sasa hivi acha nifikirie. Aha.
Kule ni vyakula vyenu kwenye supermarket vikiisha sasa ndio shughuli itakuwa. Tatafuna ardhi yake Mungu. So ni vitu ambavyo nimeona vya msingi, alafu vile vile rafiki zangu wengi wa karibu wamefanikiwa kupitia kilimo.
Okay.
Na kuna wengine wanalalamika kama kuna hasara na nini. Of course kilimo ni biashara. Ni moja ya biashara kama biashara zingine. Hakuna biashara isiyokuwa na hasara.
Yeah.
Lakini ukifuata formula ya kilimo, process, fuata wataalamu wa kilimo ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu asilimia 70 to 60 yani wa Tanzania wote tunalima.
Mm.
Umeelewa? So sisi ni asili yetu ni wakulima.
Wakulima
Lakini 25 peke yake ndio wanalima kilimo cha kusupport serikali, yani kilimo cha kibiashara.
cha biashara.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini wengine wote hawa walobaki hawa 50 na kitu wanakula, which is not bad. Umeelewa? Wanalima kilimo cha kula, sio cha biashara. Kwa hiyo kilimo kinaweza kumtoa mtu yoyote.
Okay.
Lakini hatuna shida ya chakula. Toka hapo asilimia hizo hizo 25, lakini hatuna shida ya chakula.
Shida ya chakula. Kwa hiyo ile shamba liko wapi ile la nyanya ulilotuonyesha juzi?
Liko Dodoma.
Liko Dodoma.
Yeah.
Ah, eka ngapi?
Abdu shamba lake liko wapi?
Sisemi.
Abdu bado hujamwhisper.
Abdu Kiba shamba lake liko wapi?
Huyu mkulima lakini huyu mfugaji.
Ah, okay.
Mkulima huyu mfugaji. Unajua sisi tulivyozaliwa, na sikusemei kaka, nakujua. Sikusemei kwa sababu nakujua tu.
Ndio.
Huyu ni mfugaji, ameanza kufuga vitu vingi sana.
Mm. Okay.
Afuga kuku, mbwa, njiwa, paka, nini, samaki. Sema wewe.
Mbona kwenye ah, hapana.
Ah, kweli hivyo vile anavyovisema vyote ni kweli. So namwacha aelezee kwa sababu ananijua.
Okay. Okay.
Ni kweli kabisa. Ila mimi hapa binafsi nishakuwa mkulima toka shuleni.
Mhm.
Tulikuwa tunakula maharage, sometimes na wadudu. Noma. Umeona? So kweli watu wa boarding waliopitia boarding wanajua.
Yeah, wanaelewa maisha ya.
So nilikuwa Tumekula maharage, ugali na basi, yani hivyo yani.
Mhm.
Akalalamika, oh, nyama mpaka mwisho wa mwezi na vitu kama hizo na wali na nini. Lakini mimi nilipata idea ya kutengeneza tuta moja hivi ya kuweka mchicha na nini.